Tunazungumza kwa mapana na bwana Fredrick Masolwa atajitambulisha mwenyewe title yake kwa mapana kabisa, kile ambacho anakifanya, mtu mzito, mtu mnene katika soka ama kandanda ama kabumbu. Bwana Fredrick Masolwa, habari yako?
Asante, nashukuru. Niko salama kabisa.
Ndio.
Karibuni Sabasaba TFF. Tuna mambo mengi hapa.
Naam. Ndio.
Tuna idara tatu ziko hapa. Idara ya kwanza ni idara ya mashindano ambayo iko chini ya Mheshimiwa Baraka pale.
Ndio. Ndio.
Idara ya pili iko ya masoko na idara ya tatu ni masoko na mawasiliano, idara ya tatu ni utawala. Tunaonesha vitu vingi hapa. Tuna makombe ambayo timu zetu za taifa zimeshinda, lakini kuna makombe ambayo ligi mbalimbali ambazo hizi unaweza ukaziona hapa, baada ya mashindano ataelezea. Lakini pia tuna timu za taifa ambazo watu wengi hawazijui, ziko 11.
Ndio.
Nadhani wewe ulikuwa hujui, unajua timu iko moja na hizo timu zote ziko 11.
Beach Stars.
Ukianza namba 1 mpaka namba 4, namba 8. Hawa wanacheza mashindano ya CECAFA, wanacheza CAF, wanacheza na mashindano ya FIFA. Lakini ukicheza na namba 9 na namba 10, hawa wanacheza mashindano ya Olympic, wana mechi 4 kwa mwaka. Lakini ukija Beach Stars wanacheza Olympic, wanacheza CAF, wanacheza CECAFA, wanacheza na FIFA. Kwa hiyo mtu akifika hapa atajua hizi timu zina mafanikio gani, zimefanya kazi gani. Lakini hapa nina mpira official balls ambayo imechezwa na ligi yetu.
Ndio. Ndio.
Iko hapa, mtu akija ataiona. Lakini pia kuna jezi ziko original kabisa. Hii ni jezi ya away, ya nyumbani tunasema, sio nyumbani, ugenini, jezi ya ugenini. Lakini pia kuna jezi ya nyumbani ambayo ni ile pale, kuonesha na makombe mbalimbali.
Kwa faida tu ya msikilizaji wa Wapo Radio FM 98.1 na matangazo ya Wapo TV, hebu wape mwaliko wale watu ambao pengine hawajajua kama mpo hapa. Wakija hapa wanakutana na kitu gani ambacho wanakiona moja kwa moja?
Kwanza watakutana na jezi original za timu zetu za taifa na kuelekeza namna ya kuzipata original, kwa sababu ziko original, ziko na feki. Lakini pia wanaopenda mipira watakutana na mipira original ambao wanasema ni official balls ya TPLB na TFF. Lakini pia atakutana na makombe mbalimbali na kombe ambalo la ligi kuu, ligi championship, first league, FA na makombe yote atakutana nayo hapa, atapiga nayo picha. Lakini pia kunakuwa na changamoto mbili ambazo kubwa za wadau wetu hususan kwenye eneo la kanuni. Wengi wanakuwa wakiona kanuni zinafanyiwa kazi lakini wanakuwa hawazijui. Kwa wakifika hapa wataona zile kanuni zote ambazo wanakuwa na mashaka nazo au ambazo wanakuwa hawazielewi. Tunazo hapa, unaweza kuona hii ni kanuni ya ligi kuu, hii ni kanuni ya hii kombe la shirikisho na kanuni nyingine ziko pale. Kwa hiyo atatazama ataona. Lakini nje na hapo, kama anapenda kuwa na timu, namna ya mwanae kujiunga na timu zetu za taifa, namna ya kujiunga na vitu sehemu mbalimbali vya mipira, atakuja hapa na atapata hiyo elimu.
Ukiwa hapo, kabla tujachana na wewe Bwana Msolwa, hebu tutizame namna malalamiko ya watu wengi ni waamuzi. Ligi inakwenda kuanza, pengine una kauli gani? Malalamiko yamekuwa ni mengi sana bwana, waamuzi wa soka Tanzania bara pengine hawajui sheria ama inakuwa tofauti tofauti. Wewe mna kitu gani cha kuzungumza itakuwa tofauti?
Sasa kwa kushauri yule mwenye complain au tatizo lolote kuhusiana na waamuzi akaribie banda la Sabasaba.
Atajionea.
Tutampa majibu sahihi kabisa kwamba changamoto ni nini.
Lakini ni kilio cha muda mrefu hiki bwana.
Sio kilio. Sio kilio, hakuna kilio.
Labda shida ni nini?
Hakuna kilio chochote. Kwa sababu ligi inachezeshwa na watu, watu wanadamu, watu waona mafuta, sio kompyuta. Wakati mwingine
Kwa hiyo msimu ujao pengine hayatatokea haya ambayo yamekuwa ya muda mrefu, vilio vya muda mrefu.
hayawezi yakatokea.
Hayawezi yakatokea.
Aje hapa aone, ataelekezwa kila kitu na ataambiwa msimu ujao una nini, una faida gani, sponsorship na mambo mengi ataelekezwa hapa.
Barabara kabisa bwana mzee anatamba kwelikweli, anakuambia masuala ya vilio unaachana navyo tu kwamba mambo yatakaa sawa katika ligi kuu msimu ujao.
Ya, sisi kama idara ya habari tumejipanga kwa ajili ya kuja kusogeza ukaribu zaidi na Watanzania, lakini pia wapenda soka, na ndio maana tuna mitandao yetu ya kijamii. Lakini kwa hiyo sisi tuna imani ya kwamba tunavyokuwa hapa, wadau wanakuja kuona katika banda letu wakati wanatembelea, tunawaonyesha mahali ambako wanaweza wakatupata kwa ukaribu na yale ambayo kama TFF tunawasogezea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram. Kwa hiyo kama unavyoona pale kwenye bango, kwenye TFF kuna website yetu, unatupata wapi, Instagram unatupata wapi, lakini pia Facebook.
Kote na majina yapo jinsi gani unaweza kutupata Tan Football Instagram pale, TFF Tanzania Facebook na maeneo mengine, YouTube channel ya TFF Tanzania. Kote huko ni maeneo ambako TFF inaweka habari zake, na yote hiyo ni lengo ambalo tunataka, kama ambavyo tunaamini kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo ule uwazi na yale ambayo yanafanyika kila siku yawe ni ya kawaida kwa watu. Zile za kuongea chini chini watu hawaelewi, tunataka watu waelewe. Ndio maana pia kuna kanuni ziko hapa, kwa sababu wenyewe tunaamini kwamba kanuni zetu ndio kama msaafu. Watu waga wanaapa kule serikalini, tunaona wana misaafu, wana Bible. Kwa na sisi hapa tuna kanuni zetu. Mtu achinjwi, mtu ahukumiwi kwenye mpira au mareferees, wachezaji, teams, lakini tunafuata kanuni inasema nini, ndio ambako anapewa ile hukumu yake. Kwa ndio
Mwitikio ukoje wa watu kuweza kushiriki na kuja katika banda lenu? Tunaona watu ni wengi.
mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa, watu wengi wamependa na wanavyokuja hapa kuna vitu wanakuja hawajui, lakini wakitoka hapa wanasema tumependa, tunajua. Kuna watu walikuwa wanauliza vijana wanapatikanaje? Tunaona watu vijana tu kwenye timu za taifa under 17, under 20. Tumewaelewesha kuna ligi zinaendelea. Kama saizi Chamazi kuna ligi ya under 17. Yes. Ambayo ilikuwa imeanza Kigamboni, sasa hivi ipo kule Chamazi raundi ya 10. Kwa hiyo from there kuna watu wa TFF wanawafanyia scouting. Baada ya hapo watoto wanaitwa kambini, wanafanyia tena scouting zaidi kwa ajili ya kupata ile cream ya ligi kuu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunawaelewesha wakija hapa.
Labda tunatamani kujua ukitupa direction hivi ambavyo vinaonekana hapa Bwana Baraka.
Ya, ni kweli hapa tuna ligi mbalimbali ambazo zimewasilishwa kwa maana ya level ya taifa. Ligi yetu ya kwanza ni hii inaitwa RCL chini. Hii RCL ni ligi ya mabingwa mikoa. Kwa hiyo mtu akishapatikana level ya mkoa, level ya kwanza ya taifa ni RCL. Hiyo ligi huwa inashirikisha mikoa yote Tanzania. Kwa timu zinazopanda kutoka RCL zinapanda kwenda First League, ambayo ni ligi hii hapa inasimamiwa na bodi ya ligi. First League inakuwa na timu 16, huwa zinagawanywa katika makundi 8 8. Kwa hiyo katika makundi 8 8 wanacheza hatua ya makundi, baadaye wanakuwa na hatua ya fainali ya timu 8. Kwa hiyo jumla inakuwa na michezo kama 72 hiyo First League. Kwa hiyo washindi wanaopanda pale wanakuja kucheza Championship League ambao ndio kama ligi daraja la kwanza, na wanaoshuka pale moja kwa moja wanarudi mkoani. Kwa hiyo kucheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo Championship ni ligi ya timu 16 na wanacheza home and away kwa maana ligi moja, na washindi wa Championship wanapanda kucheza NBC Premier League ambao nayo inakuwa na timu 16. Kwa kwenye NBC Premier League washindi wa juu wanapata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na Confederation Cup, na wanaoshindwa hapa wanaoshika nafasi za chini huwa wanashuka kwenda Championship kama ambavyo imekuwa ni sehemu zingine. Kwa hiyo hizi ni zile ligi nne kubwa kwa upande wa wanaume. Kwa wanawake unaweza kaona hapa tuna ligi ya daraja la kwanza ya wanawake, hii inashirikisha timu 16 kutoka maeneo mbalimbali ambao wanapatikana pia kwenye Women RCL ambayo inakuwa ni ligi ya mabingwa wa mikoa ya wanawake. Kwa hiyo timu mbili za Women First League wanapata nafasi ya kupanda katika Women Premier League ambayo ni Serengeti League ambayo ni timu mbili. Kwa hiyo ligi kuu ya wanawake ina timu 10. Ligi kuu ya wanawake inatoa bingwa ambaye anashiriki mashindano ya CAF Champions League kuanzia na CECAFA. Kwa this time tuna JKT Queens atashiriki, na wanaokosa nafasi pale, wanaoshika nafasi za mwisho huwa wanashuka wanarudi First League. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake tuna ligi tatu za kitaifa kwa maana ya ngazi ya vilabu. Kwa upande wa wanaume nimesema tuna ligi hizo nne ambazo kwa maana kwa ngazi ya vilabu. Tukitoka hapo tuna ligi ya vilabu ya beach soccer. Beach soccer ligi yake wanachezwa Coco Beach, ndio uwanja wetu ambao tunatumia kwa mashindano ya kimataifa, na kwa kuanzia bado hatujawa na madaraja. Kwa hiyo tuna ligi ndogo ambayo inatoa timu zinapanda kwenda kucheza ligi kubwa. Kutoka beach soccer huwa tuna mashindano sasa yale ya kitaifa. Tuna mashindano matatu ya ngazi za vijana. Tuna Under 20 Premier League ambayo imemalizika juzi Chamazi, inashirikisha timu zote za ligi kuu, inakuwa na timu 16 za ligi kuu. Tuna mashindano mengine hapa, unaona tuna hii Copa Under 17 Championship. Haya ni mashindano ya vijana ya nchi nzima, mikoa yote, yanakuwa na watoto wenye umri chini ya miaka 17, lakini pia huwa tuna mashindano ya vijana wenye miaka chini ya 15. Kwa hiyo haya ni mashindano ya vijana, na haya mwaka huu tutacheza kwa wanawake na wanaume, kwa maana under 17 na under 15 yatafanyika. Na kwa upande wa shindano ambalo tunalihosti sisi kama taifa, tuna ile Copa Dar es Salaam. Hii ni beach soccer ambayo huwa inashirikisha takriban timu 6 msimu wa mwisho zimeshiriki. Huwa tunakuwa na timu za Burundi, tunakuwa na Uganda, Seychelles, tumekuwa na Komoro, tumekuwa na sisi wenyewe Malawi. Kwa shindano ambalo linafanyika msimu wa Disemba kuanzia tarehe 21 mpaka Boxing Day tarehe 26. Kwa hiyo ni shindano la kitaifa ambalo huwa tunaandaa wenyewe.
Nje ya hapo tuna shindano la Azam Sports Federation Cup. Ili shindano ambalo linashirikisha timu zaidi ya 100 zikianzia ngazi ya mkoa, zinasogea zinaingia taifa, kuanzia daraja la pili, daraja la kwanza, na hatimaye mwishoni tunakuwa na timu za ligi kuu, na mwishoni bingwa wa shindano hili huwa anawakilisha nchi katika mashindano ya CAF ya Confederation Cup, ambapo kwa msimu huu bingwa wa ligi kuu amekuwa ni bingwa pia wa Confederation Cup. Kwa nafasi ile imeenda kwa timu ambayo imeshika mshindi wa 4 kwenye ligi ambaye ni Singida, kwa maana hiyo atacheza shindano hilo la Federation Cup.
Sawa, asante sana brother. Lakini kabla tujamaliza, tunajua umetoa elimu dama darasa la kutosha namna ambavyo watu wanaweza wakajua michezo mbalimbali ya Tanzania hususan mpira wa miguu unavyofanikiwa kwa kiasi kikubwa na kupiga hatua. Swala kubwa ambalo lilijitokeza ni nyinyi ndio watu wa sheria pia pale TFF. Ni wafungaji kufunga, yani wanafanana idadi ya mabao. Na hilo limekuwa ni gumzo kidogo kwamba ndani ya sheria zetu pengine huwa hakuna hicho kitu, labda mnakopa kutoka nje sheria. Labda msimu ujao wafungaji wanapofanana kama wale, tutegemee nini? Kuna vitu ambavyo pengine sasa mtaviingiza vitakuwa tofauti, labda mfungaji anakuwa ni mmoja tu, au tutaendelea kuona wafungaji bado wataendelea kufanana bao 16 16 17 17?
Kwenye mpira tuna kanuni, hatuna sheria. Tuna kanuni ndio zinaongoza mpira, lakini ndani ya kanuni pia kuna taratibu na mwongozo. Kwa hiyo kanuni zinasema endapo linatokezea jambo lolote ambalo linaweza ikawa na changamoto, bado mnaweza mkafanya reference ya sehemu nyingine, kwa maana ya CAF na FIFA. Kwa hiyo lilotokeza wala halikuwa na changamoto, ila utashi wa watu, kwa sababu halijawahi kutokezea au kila mtu alikuwa anaongea la kwake, ndio maana waliweza kuliona hilo. Sio msimu wa kwanza, toka 2016 kwenda 17 Msuva na Abdulrahman Musa waligawana. Kwa nilishangaa watu ambao wanashangaa msimu itakuwaje. Kwa hiyo ni kutokuelewa, lakini hilo liko wazi na ndio ambacho kinatumika kwamba endapo watu wanafungana kwa idadi ya ufungaji katika kitu wanachogombania, basi wote huwa wanapewa zawadi, kwa maana wote ni wafungaji bora.
Kwa hiyo hiyo itaendelea kuwa hivyo.
Kanuni zinabadilika wakati wowote, ila so far tuna mabadiliko ya kanuni.
Tutegemee kwamba kuna mabadiliko,
Yakifanyika yakiwepo mtajulishwa, yanafahamika, kwa sababu watengenezaji wa kanuni hizi pia ni vilabu.
manake msimu ujao inaweza ikatokea ivuta nikuvute, Mayele anaposti, Ntibazonkiza anaposti
Ni kawaida, ndio maana nakwambia mbona 2016 Msuva na Abdulrahman waliposti na wote walikuwa sawa. Sasa sijaelewa, labda imekuwa wengi niseme wafuatilii au walikuwa wafuatilii kipindi hicho, kwa hiyo wameona kama ni kitu kipya, lakini ambao tupo kwenye mpira sio jambo geni, ni jambo ambalo limetokeza kwenye ligi ya wanawake ya First League mwaka jana Mwanza pia wamefungana na wafungaji na wamepewa zawadi wao.
na wote wakapewa.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ila kwa sababu mtu anakuwa hafahamu na tunaenda na muhemko, linapofikia jambo tunaliongezea uzito na kulifanya linakuwa kubwa sana, lakini ni jambo la kawaida na limekuwa likitokezea, sema litokezee mara kwa mara, lakini utaratibu umekuwa ni huo.
Nikushukuru sana brother.
Karibu sana.
Naam, ni Baraka Kizuguto tukizungumza naye kwa mapana kabisa kile ambacho amekibainisha ama kukizungumza kutoka hapa TFF.